Bike zetu ziwe sawa.
Turejee tena kaunti namba 25 kwake Boniface Barasa, ambapo anatuambia ukosefu wa usalama katika kaunti ya Samburu ni suala ambalo limewasumbua wakazi kwa miaka mingi, huku serikali ikitafuta mbinu za kurejesha usalama katika sehemu hiyo. Kuongezwa kwa doria za usalama na kuajiriwa kwa polisi wa akiba kumeonekana kuzaa matunda, huku wakazi wakishuhudia kupungua kwa uvamizi wa mara kwa mara.
Ndio vilio vilivyoshamiri kaunti ya Samburu mwaka mmoja tu baada ya serikali ya Kenya Kwanza kuchukua hatamu ya uongozi, makumi ya wafugaji wakiuawa kwa mtutu wa bunduki, baadhi wakijeruhiwa na mamia ya mifugo kuibwa na hata baadhi kuondoka kwenye makao yao kwa kuhofia usalama na ndoto za wafugaji kudidimizwa.
Namanya apa Olkera,
Nilikuwa naishi Olkera, adui akatuvamia, akaua shemeji wangu, wakaenda na mifugo yangu, nikatorokea town, hadi leo hatujawahi rudi kwa mashamba yetu.
ewueji nikimanya.
Kilomita chache kutoka kwa Lesuyai tunakutana na Samuel Lotukai aliyepigwa risasi na majangili wa wizi wa mifugo alipokuwa malishoni. Anasimulia aliyomfika siku hiyo.
Nilikuwa nachunga ng'ombe 2023, nilipiga risasi hapo, ilikuwa ng'ombe ameenda, watu mekupa, na sijui kama utapata security, lakini siku hizi imekuwa afadhali kidogo.
Ukosefu wa usalama uliwakosesha usingizi wakuu wa usalama nchini waliochukua jukumu la kuwatuma maafisa zaidi wa usalama kushika doria.
Kwa sasa imekuwa afadhali kidogo kwa sababu iko jeshi letu hapa na GSU sasa wana patrol tu, lakini imekuwa afadhali, lakini bado tunahofia usalama tu kwa sababu haijakuwa mzuri.
Saa hii imetulia kidogo kwa kifo, lakini saa hii bado iko hofu kubwa, sababu zinafunganga duka saa 10 na ngapi na mbili, na ng'ombe bado nakuja kuishi wapi? Town. Kama hakuna nini show kwa nyumba, nachukua bucket ndani wa wapi ya nyumba.
Appeal kwa serikali kwamba juhudi inastahili kufanywa ili bandits wawe eliminated na watu waweze kurudishwa makwao, kwa sababu shida bado liko.
Serikali pia iliwaajiri polisi wa akiba zaidi kuzidisha makali ya kuwakomesha majahili wa wizi wa mifugo.
Baadhi ya wakazi wanapoungama juhudi za serikali kuzaa matunda kwa kuzima mirindimo ya risasi iliyotikisa anga eneo hili, wamevitaka vikosi vya usalama vilivyotumwa eneo hili kuhakikisha wanaozima kabisa majahili hao ili kuondolea hofu na kuwezesha kurejea makao yao, hasa wale waliokimbia makwao. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kijiji cha Losuk, gatuzi la Samburu.
Tuelekee gatuzi nambari 5 ambapo wakazi wa Sese.